Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na wekundu wa Msimbazi Simba utachezwa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika majira ya saa 10 jioni. Unaiona Simba ikipata matokeo mbele ya Mashujaa?
Sio mechi rahisi hiyo, sio mechi rahisi hiyo.
Pengine
Mechi ya mwisho Simba ametembelea pale kapoteza kwa mikwaju ya penalti.
Yeah.
Ilikuwa ni mashindano ya Kombe la
Kombe la FA.
Yeah, fine.
FA. Kwa hiyo sio mechi rahisi, lakini kwa daraja la Simba jana nimeona amezungumza Mzamiru. Of course sema Mzamiru amezungumza vizuri, huu ni mpira unajua eh? Lakini ilipo Simba Mashujaa hawapo, ni kwa sababu mpira acha tuingie uwanjani tupambane kucheza kutafuta hizo point tatu.
Yeah.
Lakini kama ingekuwa labda ungumi, labda wanacheza ngumi, Mashujaa hawezi kucheza Simba kwa sababu ataonekana huyu ni heavyweight, huyu Mashujaa labda bantam ama uzito wa unyoya. Lakini huu ni mpira. Kama upo katika ligi moja mnaweza mkacheza na timu yoyote. Kwa hiyo kwangu mimi mchezo ni mgumu, lakini ukiniambia nafasi ama karata naitupa wapi zaidi, nitawapa nafasi Simba 60%, Mashujaa 50%, alafu 10% sare.
Yote. Draw. Okay. Juma, mchezo tutarajia kuona mchezo wa aina gani?
Mechi ngumu kwa sababu Mashujaa tangu wakiwa championship walikuwa na rekodi ya kuweza kuifunga Simba, na msimu uliopita waliwatoa pia kwenye upande wa hatua ya kombe la FA.
Na sio mara ya kwanza hiyo.
Haijaja bahati mbaya na sio kwa mara ya kwanza, si ndio?
Sio mara ya kwanza.
Washawahi kuwatoa hata kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wana hiyo historia nzuri, na hata ukiangalia msimu huu bado wana timu bora sana. Ukiachana na mechi ya mwisho dhidi ya Fountain Gate walikuwa wanaongoza goli 2 wakaja wakachomolewa 2-2, lakini tunaangalia ubora kwenye baadhi ya maeneo, si ndio?
2-2 mechi ikaisha, yes.
Kwenye eneo la ulinzi naamini wana safu bora ya ulinzi mpaka sasa hivi kwenye hizi mechi, yes.
Iko bwa mdogo Ibrahimu na mwenzake Mtuni.
Ame, yes. Kwa hiyo naamini no Ibrahim.
No, Ame hayupo.
Kwa hiyo naamini kwenye eneo la ulinzi wana safu bora ya ulinzi. Kwa sababu gani? Ni kwamba mpaka sasa hivi kwenye hizi mechi 8 mpaka 7 washa concede magoli 5 tu pekee. Kwa hiyo miongoni mwa timu chache ambazo pia zimeruhusu magoli machache, hao nao wanaingia kwenye upande wa hiyo record. Mechi moja ambayo wameruhusu magoli mengi ni ile dhidi ya Fountain Gate, lakini hata kwenye eneo la ushambuliaji bado wachezaji wanakupa namba, na uzuri ni kwamba magoli yao wameyatawanya, hayategemei tu mchezaji mmoja kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kuweza kufunga.
2-2.
Kwa hiyo ni mechi ngumu na Simba anatakiwa kwenda pia kwa tahadhari kubwa. Of course Lake Tanganyika amekuwa anapata matokeo, lakini hii haijalishi Simba ya msimu uliopita na Simba hii namna gani ambavyo wanaweza kwenda kuwakabili Mashujaa kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kupata matokeo
Ya kabisa. Na mchezo wa mwisho pale kwenye wa ligi nadhani alikuwa ni Saido, bao la penalti.
baada ya kuchezewa foul Kibu Denis.
Yes, walipata ushindi wa goli 1 Saido.
Yeah.
Kwa hiyo
Ndo hiyo mechi ambayo Chama alienda na ndege ya peke yake.
Chama.
Yeah, alienda na Ahmed Ally. Baada walivyotoka pale wakaenda kwenye mechi ya Tabora wakashinda goli 4.
Goli 4 ile ilikuwa ni tabu.
Chama si tuliambiwa kasusa, kwa bosi ilibidi ambembeleze. Yaani Chama kaenda kama leo kesho ndo mechi.
Kumbe kwenye mpira kuna mambo kubembelezana.
Alibembelezwa. Kwani haukuona Ahmed Ally kala self na Chama anasema tunaye na tunaenda naye Kigoma.
Na mkataba unao.
Ibidi Ahmed Ally abaki kwa ajili ya kumpa escort Chama kwenda Kigoma.
Kwamba angemwacha mwenyewe angeweza kupotea.
Angepotea.
Mpira wetu una vitu vingi vinavyoshangaza.
Kwanza unafikiri wao wenyewe walikuwa hawajui kinachoendelea?
Mechi ya leo bwana Alois, mechi ngumu kwa sababu ukiwatazama Mashujaa wanamkosa Crispin Ngushi, wanamkosa na Ibrahim Ame ambao
Yeah. Chris Ngushi yupo timu ya taifa.
Yeah.
yes, ambao kwa timu ya taifa, lakini pia Simba wao wanamkosa Valentino Mashaka, wanamkosa na Manula ambao hata kama wangekuwepo hawapati nafasi ya kucheza kwenye vikosi vya kwanza. Kwa hatuwezi kwa kaunti, mimi nasema labda walioathirika zaidi ni
Ni
Mashujaa.
upande wa Mashujaa kuliko upande wa Simba.
Mashujaa.
Lakini katikati wa midfield Yusuf Dunia Luenge, mchezaji ambaye yuko vizuri na mzoefu katika ligi yetu. Lakini pia wana mtu mwingine Shabani Mgandila, midfield mzuri. Wana nani pacha Shabani Msali nani Zuberi Dabi ambaye namuona hata kwenye mechi iliyopita dhidi ya Fountain Gate aliingia, ni kama anaanza kupoteza nafasi yake kwenye timu polepole.
Alisumbua.
Lakini pia wana amekosekana Crispin Ngushi, lakini yuko Seif Karie.
Mimi nimewahi kuongea na Shabalala, anasema kama kuna mchezaji anamchukia kwenye ligi ya Tanzania basi ni Karie, kwa sababu hakupi nafasi ya wewe ukaa na huo mpira.
Ni hatari. Kare.
Yaani kama kuna mtu amini, pia hata nikitazama mpira, mtu anayeongoza kuplace katika hawa wachezaji wetu loko, Karie anaweza kuwa namba 1. Kwa sababu kama unakumbuka, yes, akiwa Mtibwa.
Na alimfunga Diarra goli pia msimu uliopita.
Na Karie huyo huyo kama unakumbuka alimplace huyu beki wa Simba Chemaloni kwenye mechi ya sare ya 2-2.
Yeah.
Simba katakochwa kikombe Tanga na funga Yanga kwenye ngao ya jamii.
Yeah. Ngao ya jamii
Mechi ya kwanza Simba anaanzia zake Mtibwa.
Ilikuwa 4-2.
Yes, 4-2, 4-2.
4-2 ya. Goli za Simba alifunga nani huyo? Za Mtibwa.
Yakumbuka magoli ya nani? Ya Mtibwa.
ya Mtibwa.
Yes.
Hivi aliyefunga magoli mawili alikuwa ni Mateo ule, alifunga yote mawili.
Mateo, yeah, alifunga yote mawili.
Lakini kazi kubwa alifanya Yusuf Karie ambaye leo yupo. Na Karie huyo huyo kwenye mechi iliyopita dhidi ya Fountain Gate, katika magoli mawili ambayo amefunga, yeye alifunga goli moja. Build up nzuri kabisa kutokea nyuma kwa Ibrahim. Ibrahim kapitisha mpira katikati, katikati, mtu kapiga pasi ndani, Karie amekutana nayo, kamwekea John Noble, John Noble anacho kufanya. Kwa hiyo mechi ni ngumu, lakini kuja kwa upande wa Simba wanafahamu wenyewe machungu ya kupata sare ama machungu ya kupoteza mechi, kwa sababu unaweza ukaona Simba kapoteza mechi moja dhidi ya Yanga, lakini kuna baadhi ya mashabiki waona yani ni nini hiki ambacho kipo sasa.
Chungu ya kufungwa.
Ili kuondoa hayo maneno, nini hiki ambacho kipo, wanapaswa kushinda mechi ya leo, na hiyo timu wanayo. Kwa hiyo mwisho wa siku waje tuzione dakika 90 zitakazoenda kuamua mchezo wenyewe.